Kuna watu mnakaa na bado hamuamini, lakini ndio iko hivi. Yaani wewe kutokuamini nifanye mimi nishindwe kuhubiri. Nitahubiri na kuna watu watabarikiwa. Yaani wewe kuwa na wasiwasi hakunifanya mimi nishindwe kuhubiri. Yaani wasiwasi ni wako. Yaani ndio kama nani Petro. Upepo sio wake, anahusika na upepo. Yaani wewe kuwa na wasiwasi mimi nishindwe kuhubiri. Nitahubiri. Yaani sio kwa sababu ya wasiwasi wako. Ndio kilichomfanya Petro akazama. Nishakwambia njoo, nimeitwa. Sasa kuna mtu ananiwekea doubt. Doubt yako sio doubt yangu. Mimi sijajiwekea doubt. Hatukuumbwa na hizo roho. Unajiwekea doubt ya nini? Una hofu ya nini? Hatukuumbwa na hizo roho. Anaweza akutupa roho za uoga, bali za nguvu. Na nitahubiri kwa nguvu zote katika jina la Yesu. Nitahubiri kwa nguvu zote katika jina la Yesu. Kwa kuwa natembea kwenye upako na neema ya kitume na mafuta ya kitume, popote na kanyaga na hubiri. Natembea na ndugu zangu, tunaingia mtaani, tunaenda kupiga na spika letu. Mungu akubariki dada Pendo. Ametunulia spika kwa ajili ya kuhubiri mtaani. Na tunaingia mtaani na tunapiga, na watu wataokoka na watakuja. Sasa usiogope, unachosikia kufanya fanya. Mimi nisiposimama barabarani, nisipohubiri, nisipoongea na wewe hapa, nakwamisha mawazo ya Mungu. Mimi sitaki kuwa kikwazo cha kukwamisha mawazo. Na wewe usiwe kikwazo cha kukwamisha mawazo ya Mungu.